Njoo. Mara yako ngapi unakuja hapa kwetu?
Kwa mara ya kwanza.
Eh?
Mara ya kwanza leo.
Mara ya kwanza.
Eh.
Unatokea wapi?
Sisi tunakuja kikazi Swaswa pale, leo tokea Dar es Salaam.
Umetokea Dar es Salaam.
Yes.
Umekuja kikazi Swaswa.
Yes.
Umekuja na nani hapa?
Na rafiki yangu.
Njoo. Na wewe ni mara yako ngapi kuja hapa?
Hapa mara ya kwanza, lakini Dar es Salaam nishakuja mara mbili.
Ushawahi kwenda Dar es Salaam?
Mara mbili.
Mbezi.
Yeah.
Kwa hiyo huku ni mara yako ya kwanza kuja hapa.
Ndio.
Oh, okay. Kwa hiyo mmekuja kikazi. Ah, mnaondoka lini?
Bado hatujajua.
Bado hamjajua.
Sababu kazi hatujamaliza bado.
Ah, kazi hamjamaliza bado.
Eh.
Mnajenga?
Si mafundi, fundi tiles, mafundi tiles.
Ah? Ah.
Eh.
Kwa hiyo ndio maana sasa mnajenga.
Eh.
Okay.
Prophesy.
Brother, Mungu amekupatia neema ya kushika hela sana mkononi mwako. Lakini tatizo lako moja tu, haujui namna ya kutunza hela.
Sawa.
Unanisikiliza?
Sawa.
Prophesy, prophesy.
Samahani, nani yuko Zanzibar?
Zanzibar.
Zanzibar.
Kwa ndugu au?
Una mahusiano na nani Zanzibar?
Hapana, sina uhusiano.
Ninaona mwanamke lakini ni mwanamke wa dini ile nyingine.
Zanzibar.
Aliwahi kuwa na wewe, sasa hivi yuko Zanzibar. Kuna kipindi umekuwa na binti mmoja wa Kiislamu.
Eh, kipindi cha nyuma lakini.
Yuko wapi huyo binti?
Asikumbuke sababu kipindi kirefu sana.
Ni kipindi kirefu.
Eh.
Naona huyo binti yuko Zanzibar.
Prophesy.
Sio mrefu. Eh?
Ndio.
Ni mfupi hivi. Alikuwa na mwili kidogo.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Huyu binti yuko Zanzibar. Unawajua ndugu zake?
Eh, mama yake namjua.
Na unaweza ukamtafuta mama yake ukampata.
Mama yake, kama nikianza kumtafuta kwa simu naweza nikampata.
Oh, kwa hiyo ukiamua kumtafuta kumpata, kutafuta majirani watampata.
Kutafuta majirani, Eh.
Okay, thank you very much.
Prophesy.
Mimi namhitaji huyu binti. Kuna kitu ambacho huyu binti amewahi kufanya kwako mpaka leo kinakusumbua. Mpaka leo kinakusumbua. Na wewe hauoni kama tatizo ni huyo binti. Naomba nikunong'oneze. Sogea. Umeona? Umeshawahi kumwambia mtu hiyo shida?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Haujawahi kumwambia mtu.
Eh.
Lakini wewe umenotice kwamba ni tatizo.
Yeah.
Eh?
Yes.
Na haujajua limeanzia wapi.
Ah, sijajua.
Tatizo limeanzia wapi?
Prophesy.
Leo inabidi upone.
Amen.
Ni kwa muda gani umenoti hiyo shida?
Ah, ina muda mwingi sana.
Ina muda mwingi sana.
Eh, karibia miaka naweza kafika hata 10.
Hata 10.
Eh.
Huyo binti umekuwa naye kwa muda gani?
Ah, kuna kipindi tulienda tukaachana. Eh, tukaachana kabisa kama miaka, sikosei, kama miaka 5 hivi. Tumeachana.
Hamjarudiana tena mpaka leo.
Ah, tukarudiana ndio. Tukarudiana pakati, lakini ikawa mahusiano yamekatika tena.
Alichofanya ndio hicho.
Sawa.
Ni binti ambaye alidhani kwamba wewe ndio utakuwa mume wake. Kwa hiyo akaenda akafunga mahali. Alienda kwa mtu amsaidie ili yeye awe yeye peke yake. Sasa ikashindikana. Kwa hiyo yeye ameondoka, amekuacha na hiyo shida.
Prophesy.
Unaelewa? Na inakusumbua sana.
Kweli kabisa.
Ha?
Kweli.
Prophesy.
Wewe unaonaje?
Ah, shida sana.
Shida sana, inakutesa.
Shida.
Ah. Umekuja kwa nabii. Can I prophesy?
Wanawake kwanza.
Ndio.
Nimejuaje kama una hiyo shida? Kama sio Roho wa Bwana.
Roho wa Mungu mwenyewe.
Eh?
Anakuongoza Roho.
Aha, Roho wa Mungu ameniongoza. Na kingine ni kushauri, usikatae mtoto. Wewe sasa hivi ninavyoongea na wewe, kuna mahala kuna tifu. Eh?
Profesa.
Kuna mahala umetia mimba.
Go deeper.
Alafu unakataa.
Shangaze.
Eh?
Amina, amina.
Ni kweli sio kweli?
Kweli kweli.
Eh. Can I prophesy? Sasa unakataje mtoto? Hebu niambie unakataje mtoto?
Kuna mazingira ambayo yeye mwenzangu alivyo.
Mwanamke wa Ruaru. Wakule. Wewe kwa sababu mwanamke wakule, unaona kwamba hata hii mimba sio yangu. Mimi nabii nakwambia leo mtoto wa kwako. Ngoja, umeshakataa mara ngapi?
Mtoto au mimba? Maana
Mimba, acha mtoto, nazungumzia mimba.
Mimba nimekataa mara nyingi.